Nguvu ya dola, na ndicho wanachoringia, kwa sababu wanafanya vitu ambavyo sio vya kimsingi, sio vya kimaana, na wanajua fika hawawezi kufanya chochote. Kwa sababu gani? Wao ndio wameshikilia dola, na kwa sababu hao ambao ndio wanaofanya kazi kwenye dola na wenyewe kwa sababu ni mambolula, ni for failure, hata kama ni for failure, basi hawana hata ile uchungu wa kusema kwamba okay, hivi vitu ambavyo tunafanyiwa, kwa sababu na wao wenyewe ni wananchi. Kama ni mateso na wao wenyewe wanapata vile vile, kama ni mishahara wanapata midogo vile vile. Wao ndio wanaongoza kukopa kwenye maduka ya kina Mange mitaani, wao ndio wanaongoza kuomba bia nini kwenye mabaa wakienda, lakini mwisho wa siku wanakubali kutumika hovyo na viongozi wa CCM kwa maslahi yao binafsi, lakini hawaoni kwamba wanatumika, wanaona kwamba wao wanachofanya ni kazi. Okay, wanafanya kazi kwa kuwalinda hao viongozi, lakini je, wao wana manufaa gani kwenye hizo kazi zao za kuwalinda hao viongozi? Hawana manufaa yote ambao wanayopata. Wao wanamlinda anaitwa nani huyu Muhindi huyu Rostam. Unamlinda Rostam kwa yeye kuingiza mabilioni ya pesa, anajulikana kwenye World Wide Bank huko kama ni tajiri, anaongoza. Wewe huku unapewa mshahara 400,000, unaenda nyumbani unakuta mkao kwa kuandalia kamsusa, unashindwa hata kununua hata samaki, unashindwa hata kununua hata nyama, lakini upo radhi kumuua mtu ambaye kashachoka na hii hali ya maisha, anaona bora nitoke nikatafute haki yangu. Lakini yule ambaye anamiliki mabilioni ya pesa anakwambia kamuue yule, na wewe unaenda unao bila hata kufikiria kwamba huyu mtu anatafuta haki yake, mimi anatafuta haki yake kwa yani anachopitia yeye sasa anachopitia mimi ni bora hata nimwache hata apambanie haki yake mwenyewe, ili mwisho wa siku tuone mabadiliko yatakayotokea. Lakini hata hawafikirii, wao wanafanya tu kwa sababu eti mtu ni kazi ndo inampelekea hiyo afanye. Hana haki ya kuhoji, hana haki ya kukataa, anafuata tu oda. Unafuata oda kwa vitu vya kipuzi kwenye maisha yako mwenyewe pia unafuata oda, ushindwe hata kujifikiria hata mwenyewe maisha yako, maisha ya familia yako, maisha ya mtoto wako. Mtoto wako ndo anasoma kwenye hizo shule ambazo darasa moja inakaa wanafunzi 400, joto, madawati hakuna, mwalimu huyo huyo ni mmoja afundishe masomo karibia 6. Unashindwa kufikiria hata basi, lakini unamtetea mtu ambaye mwanae anasoma nje, unamtetea mtu ambaye anaingiza billions of billions, unakaa unamlinda mtu. Kwa kweli hivi vyombo vya dola na vyenyewe vikae vijifikirie sana, yaani vijifikirie vitu ambavyo wanavyofanya. Wanakubali kutumika, lakini mwisho wa siku hawaoni athari kwa wao pia kwenye familia zao na wao wenyewe. Okay, so sisi kama vijana tunatakiwa tujitambue, mwisho wa siku mwelekeo, tupange maandamano ambayo yatakayokuwa yana impact, lakini pia serikali kama serikali haiwezi kuondoka kwa maandamano tu hivi hivi, hapana. Tunatakiwa pia at least hizi sijui niseme ni organization ama hivi vikundi ambavyo vimeanzishwa vya TFF, TFM na hii nyingine Bato to Bato sijui, kwa sababu wote kama watu tupo serious kweli, hii isiwe tu swala la mitandaoni kusema kwamba kuna kikundi tumekianzisha Bato to Bato, hichi sio na sio na wahusika wale wakubwa tu. Sio swala tu la kuingia mtandaoni kupata likes and comment. No, tunatakiwa kama tupo serious, tupo serious kweli. Hizi organizations zinatakiwa kama kweli hivi vikundi vipo, basi viwepo kweli na vifanye kazi kweli, na ikiwezekana basi wote waungane kwa pamoja, au TFF, TFM na au Bato to Bato wote hapatikatu. Yani ikiwezekana tuanzishe organization sisi kama vijana wa Kitanzania tujiorganize pamoja kwamba okay, kama ni kwenda misituni huko wherever, watu wakapate mafunzo ya kijeshi, watu wapate mafunzo jinsi ya kutumia dhana, watu wapate kutumia dhana mbalimbali, ikiwezekana guns, hata mishale, hata vyovyote vile, jinsi ya kuja kumkabili adui, ya kuja kumkabili adui. Lakini mwisho wa siku hawa watu pia, hata kama wakisema kweli watu wapo serious, waende misituni, waende wakajifunze, watahitaji support. Hawezi tu kwenda kule misituni tu bila ya vyakula, bila ya kuwa na pesa yoyote ya kujikimu. Ni lazima pia mwisho wa siku tuangalie ni jinsi gani tutafanya ili tuweze kusupport. Na kusupport hatuwezi kuchanga tu kila siku, useme labda tuwe na michango tu kila siku, hapana, hizo pesa hatuna. Na kusema tupate tajiri ambaye ataweza kujitokea na kudhamini hizi organization, hakuna. Kwa ni sisi wenyewe Tanzania tukisema tumechoka na huu uongozi haramu, kwa sababu hata tukisema tuandamane wote, okay, atatoka Samia, mwisho wa siku ataingia Nchimbi, system ni ile ile. Okay, hata kama sio Nchimbi, lakini ataingia kiongozi mwingine, system itabaki tu kwa pale pale, system ni ile ile. Kama ni mfumo utakuwa ni ule ule tu. Sisi ambacho tunatakiwa kukiondoa ni system.
Ni system nzima ya CCM ndio inatakiwa iondoke madarakani. Hii ili hata ikiingia system nyingine. Kuna mtu anaongea?
Kaka Mangisina, naomba uzime mic yako please.
No, endelea.
Kuna mtu anaongea, akimaliza kuongea utapata nafasi baadaye ikitoka TikTok. Asante, endelea Pedrima.
Thank you. Okay, thank you, asante. Yeah, kwa hiyo mwisho wa siku CCM ni system. Kwa hapa cha kudili ya kuiondoa ni system ya system. Kwa hiyo hizi organization nisemeje, tukisupport na kusupport kwetu, at least tuwe na tuanzishe hata biashara ambazo sisi wapenda haki na Mtanzania yote mpenda haki atajua kabisa biashara hii nikinunua na support moja kwa moja movement, na support vijana ambao wamejitolea kuitetea haki, kuitetea Tanganyika. Tuwe hata na t-shirt zimeandikwa Free Tanganyika, tuwe hata na caps zimeandikwa Free Tanganyika, tuwe hata na pins zimeandikwa Free Tanganyika. Mtu yoyote akiona hii bidhaa ya Free Tanganyika anajua kabisa hii bidhaa ni ya movement. Kwa mtu ambaye anayeuza na ni lazima ninunue tena tuweke kwa bei ambayo ni affordable kabisa, sio price ya juu kusaiti ya kuumiza, hapana, ni price ambayo kila Mtanzania ataweza kununua, na pesa hizo at least ziende moja kwa moja kwenye organizations ambao vijana wengi huenda pia wakajitokeza katika hivyo vikundi vya kupigania haki, kwa sababu unajua kabisa nikienda kule sio kama naenda tu napata tu mafunzo tu, hapana, nitakula vizuri, nitavaa at least, hata kama ikiwezekana hata na kamshahara nitapata, unaelewa. Kwa hiyo mwisho wa siku tunatengeneza kama jeshi la wananchi la kweli ambalo wakati tukisema hata tunatoka kuandamana, tuna backup ambayo tunajua kabisa hatutaweza kuzurika kama tulivyozurika before, kwa sababu hii serikali inafanya vitu vya kishenzi na wanajua fika kwamba hatuwezi kufanya chochote, na hata kama tukithubutu kuna dola ambayo ipo pale kwa ajili ya kuwalinda. Wapo radhi hata kuua wenzao ili kwa ajili tu wao waendelee kufanya ushenzi wao. Kwa hiyo mwisho wa siku mimi ninachoona, mimi kwa wazo langu mimi hapa, hizi organization za TFF sijui TFM Battle to Battle ziwe kweli serious, na sisi kama vijana tu organize, tuwe na products zetu ambazo za kusupport movement, kwa sababu hatuwezi kusema ati tuchange kila siku tuwachangie. Hapana, hizo pesa hatuna sisi uwezo huo. Asilimia kubwa ndio hivyo, umaskini ndio nani yetu, ndio maisha yetu. Lakini sisi kukiwa na biashara ambayo tutaweza kusapotiana sisi kwa sisi, itakuwa ni easy kuendesha hizo movement. Kwa mimi nahisi ndio hayo tu. Kwa hata tukisema tuandae maandamano makubwa, tunajua kabisa tuna backup ambayo wapo watu ambao watakao tulinda kweli. Polisi, mwanajeshi atakaye thubutu kuua raia ajue na yeye hapo hapo kazi yake imeisha. Ama hata kama hatutaandaa maandamano, basi hizo organization zitaweza kudeal na wale wakubwa moja kwa moja, hata kuwaua, hata kufanya nini, at least kuondoa madarakani. Mimi ya kwangu ni hayo tu jamani, asante.
Asante sana The Dreamer. Yes, kabla ya Kakaruge, kama una muda tuweze kumpa tuko hapa.
Shoma, mimi nimeomba kuongea muda mrefu jamani.
Nitaka nikuulize, unataka niende nikafungue Clubhouse tuunganishe na watu wa Clubhouse, right?
Ya, itakuwa ni vizuri pia.
Itakuwa sawa, eh? Itakuwa bombastic, tuwe na mjadala mzuri zaidi eh? Huku na huku eh?
Ndio.
Ngoja nikawashe mitambo.
Upande wa TikTok karibuni. TFM, TFF, Battle to Battle, nafikiri hii kauli imeisikia. Ujumbe wenu umeshaufikia, umeshaupata. Organization inatakiwa iwe nzuri ili matokeo yawe na ufanisi zaidi, na itakuwa pia ni backup yetu wakati wa maandamano tutakayoyapanga. Tutapanga ni lini tunatoka barabarani, huku tukijua watakavyokuja na sisi tutawapokea hivyo hivyo. Hatutokuja na mawe kama tulivyokuja na mawe mwezi 29, ila wakija kiamani na sisi tutakuja kiamani.
Chununu, washa mic. Ongea.
Tuna nafasi gani sijui katika kulikomboa taifa ya I think like that. Cha kwanza ninachotaka kusema kwamba sisi vijana tuna nafasi gani? Cha kwanza naomba niseme kwamba hebu vijana tuwe na uthubutu. Nikisema tuwe na uthubutu ni kwamba namaanisha kwamba vijana tuweke uoga pembeni. Yaani mimi na imani kwamba yani tukiweka yani uoga pembeni, tukawa na uthubutu wa kufanya jambo, yani na imani nchi kukombolewa ni rahisi sana. Yaani tukaondoa ile hofu tu tukaweka pembeni kwamba yani sasa hebu hofu tuweke pembeni. Japo yani ndio tulipitia magumu mengi, tukapitia vitisho na bado tena tunapitia ni vitisho vya saikolojia. Hebu tuwe na uthubutu. Tuwe na uthubutu vijana, tuweke uoga pembeni. Mimi na imani 100% kinachotufanya vijana mpaka tunashindwa kuwa na uthubutu wa kuikomboa Tanzania, kuikomboa Tanganyika, yani uoga. Yani tumeshajengwa uoga katika nafsi zetu. Kwa hiyo endapo tutatoa uoga katika nafsi zetu tukasema sasa hebu tuwe na uthubutu, na imani 100% yani nchi kukombolewa ni rahisi sana. Kwa sababu ukiangalia yani serikali yetu inacheza na saikolojia ya vijana. Yani wanacheza na saikolojia. Yani sasa hivi kuja kwamba indirect ku nini sijui kuongea maneno ya kusema sijui nini ya kutisha kufanya nini. Yani wanakuja kisaikolojia. Wana mambo ya kisaikolojia, yani kisaikolojia ndio kama hivyo mtu anachukuliwa, wanateka, wanafanyaje ili kusudi yani kijana usiwe na ule uthubutu wa kusema hey, unasema mimi nikitoka sijui kwenda kukomboa changu nitafanywa hivi. Yaani wameshatujengea yani ile saikolojia na ndio wanachokifanya na ndio wanachokiendeleza kwamba yani ni akitekwa fulani na mimi kwamba na mimi nitakuja kutekwa. Kwa hiyo unakuta wanajenga ile saikolojia ya vijana kuwa waoga. Lakini mimi na imani 100% vijana tukiweka uoga pembeni, tukawa na ule uthubutu wa kusema sasa tunataka tuikomboe nchi yetu, mimi na imani 100% lazima tutaikomboa nchi. Nakuja sijataka kuongea sana maana wenzangu wameshaongea mengi sana. Nakuja kwenye pointi ya I think ni ya ku hebu rudia pointi ambayo ile ya mwisho ya ku nini sijui social, samahani.
Ya pointi ya nani, ajenda ya tatu ni kuhusu kesho kuposti vipeperushi, picha na video za wapenda
Na ajenda ya pili ni ile kupanga maandamano. Ni kupanga maandamano.
ya
Nilikuwa nina ushauri katika kupanga maandamano.
ya nini ni je, tupange maandamano? Alafu kama ni kweli ni tupange maandamano, ni tarehe gani ambayo tunaweza tukaipendekeza itakuwa ni nzuri kimkakati kwa ajili ya kutoka?
Haya, hapo kwenye pointi ya kupanga maandamano nilikuwa ninashauri kwamba tuna peji zetu kama Kaka Ruge, Kaka Novazi, tuna Tram pia, kuna kina Dada Maria, kina nani. Yaani nilikuwa nimeshauri kama tuna uwezo yani mtu akaandika tu kama neno kama upigaji wa kura kwamba yani wangapi wako tayari labda kwa maandamano na labda tarehe ipangwe lini. Katika ule usomaji wa komenti pale ndo tutajua kabisa kweli kuna wananchi ambao wako serious na wanahitaji maandamano. Yaani kama hiyo ni upigaji labda tunaangalia ni jopo, yani ni jopo la watu wengi ama la watu wachache wanaohitaji kwamba tuikomboe nchi. Kwa hiyo nilikuwa na shauri wakina kaka Nurvazi, wakina Tramu, wakina kaka Ruge na wakina kaka Twaha watusaidie kwenye hilo, kama kuna namna yani ya kutengeneza maandishi fulani hivi ya kuweka wangapi labda wanahitaji katika maandamano hivi na hivi. Tunataka tuikomboe nchi, wangapi, tupange lini mnahitaji maandamano yafanyike lini. Endapo vile tunavyokuja wananchi watakavyotuma comment pale kwamba tunahitaji, yani tunakuwa tunagundua kwamba kweli kumbe wananchi wako serious katika nchi yao. Kwa hiyo tunaweza tukaja huku tukasema kweli wananchi wako serious, hebu tupangeni tarehe ya maandamano. Kwa hiyo mimi pia nilikuwa ninashauri hilo kama itawezekana. Lakini pia kwenye swala la utumaji wa video, picha, jamani, Ijumaa sijui tarehe 29 ni kesho I think. Kila mtu ana jukumu, yani tuna jukumu la sisi sote. Sio lazima tu wakina kaka Nurvaz wakina nani, kila mtu kwenye peji yake ana chance ya kuposti mauaji ya tarehe 29.
Yaani kesho Instagram inatakiwa ichafuke, Facebook ichafuke, yani TikTok hata kama hawaruhusu ile nini, kuna namna fulani mtu unaweza ukaandika maneno ya kuhuzunisha ya kwamba yani tarehe 29 Oktoba hivi na hivi, japo wanakuwa waruhusu hizo video. Kwa hiyo ni jukumu la sisi sote wapigania haki wa kweli, ni jukumu letu sote kufanya hivyo. So sio swala la kumwachia mtu fulani na mtu fulani, ni jukumu letu sote. Thank you.
Asante sana kwa mchangiaji wa kwanza upande wa TikTok. Yes, kwenye suala la maandamano ni sisi pia kwa sababu tuko hapa tunaweza tuka draft kwanza vya kwetu sisi tunaonaje, then tutakuja kuwashirikisha watu wengi zaidi kama ulivyopendekeza na kama alivyopendekeza kaka Twaha Mwaipaya. Kwa mfano kwa sisi hapa tunaona nini, then haitokuwa ndo conclusion. Tukishamaliza hapa haitokuwa ndo conclusion, pia tutakuja kuwashirikisha kama kaka Twaha alivyosema, lakini pia tunaweza tukalifanyia kazi hilo wazo lako ambalo umelizungumza la kutengeneza kama kakura fulani hivi au kaposta kwenye hiyo mitandao mingine ya kijamii. Ila sisi tunaonaje? Kwa sisi tunakubaliana kutoka barabarani, na je ni lini itakuwa ni vizuri zaidi hivyo. Karibuni kama kuna mchangiaji mwingine wa upande wa TikTok kabla hatujarudi huko Discord.
Kama kuna mchangiaji mwingine huku TikTok.
Naona watakuwa wameisha hamna.
Mike kwako mwenyekiti, endelea tu.
Okay, asante sana upande wa TikTok. Kwa upande wa Discord, mchangiaji ambaye anahitaji kuchangia karibuni. Na mliopo huku chini mnaruhusiwa kupanda juu. Tutachangia kwenye ajenda namba 2, ajenda namba 3 na ajenda namba 4. Tuliopo huku chini na mliopo huku juu, kama kuna la ziada, washa mic nitakuona. Discord, Discord, Discord. Maua, kama upo free unafungua mic.
Cute Maria,
Kabe.
hebu unganisha huku nani, nataka nishuke. Unganisha Discord.
Hello, kaka Social.
Cute Maria.
Ya karibu Maua.
Asante. Habari zenu ndugu zangu, nashukuru.
Shoma mbona ameshuka? Basi wajibu namchekea nani? Toka hapa. Hey, Shoma yupo kabisa hapa. Jamani, imekuwaje? Mbona pako kimya? Discord tena nini kinaendelea? Patrice, karibu kaka. Cutie Maria. Hey, alafu mama nilikuwa nataka nikukate kichwa. Jamani, mbona mmenyamaza kimya? Baby nani hawa wote watakuwa wamelala. One Love katuwekea kikombe. Ngoja tumshushe. Hatucheki, tunakushusha mpenzi. Haya, Cutie. Cutie Maria.
Wanasema serikali haina dini.
Hatuna. Ehe, unaona? Kwa hiyo wakishakuletea katiba pale, wewe umesema eti tumebaguliwa kidini, unapigwa limkuki la nje nje. Wewe nenda kaseme lesbian.
Atatoa limacho anamtoka hivi nabebwa juu juu.
Nimelamba hapo. Ah,
Wewe nenda kaseme ni lesbian tu basi, tutakufundisha kesi kama unaogopa kusema siasa.
eh.
Lakini ukienda na hii ya siasa ya nyumbani ya mwezi 29 unabutua.
Hii ya siasa nayo hii nahisi iko vizuri, ila sema matukio tukio sasa si hatuna. Sema yapo kwenye mitandao, kwenye mavideo.
Wewe hata hujui chochote.
Eh?
Wewe unatafuta ukapigwe mkuki tu. Hiyo inabidi utulie tu. Wewe ufike kweli uanze kuambia eti kwamba eti uanze kuonyesha mamaiti, utapigwa mkuki wa nje nje. Zinahusiana nini na maiti nawe kukimbia?
Mm.
Inabidi ndio maana nasema inahitaji kufundishwa. Yaani hapo unatakiwa ujiprotect wewe.
Eh.
Zile maiti ni mwisho kabisa. Hazihusiani, ni mwisho tu. Yaani zile maiti ni za kuonyesha nchi yetu imechafuka kiasi.
We koma wewe. We nani wewe ananiita Kilaza?
Lakini wewe ndio unatakiwa ujiprotect. Umeona? Wewe ujiprotect wewe.
We Adiga wewe, unajua Kilaza mi unajua niko wapi? We vipi wewe? Baki Tanzania, baki wewe.
Acha wachekecheke au niwachekeshe kwa mashine huko.
Abaki mwenyewe, abaki mwenyewe Tanzania.
Unafika unataka kuomba,
Na maanangu nakuuliza maswali.
wanakuuliza,
Nye mnaona mi Kilaza haya.
unaulizwa nini kimekukimbiza nyumbani kwenu? Siasa. Imekuwaje? Angalia hapa kwenye simu, naanza kumtolea ule ubongo uliopasuka watu. Sasa hii ndio imekusababisha wewe ukimbie.
Mm.
Hamna hiyo kitu kama hiyo. Inahitaji story ya kufundishwa.
Mm.
Alafu wewe ndio uwe mzamana kwenye kesi. Wewe ndio uwe mtuhumiwa. Wale ni kama tu kuonyesha kwamba nchi ina machafuko. Unaona? Zingine kodi hata nisitoe, maana usiku ukiwa tayari kwa safari nitakuelekeza.
Eh, mi nitakufuata private lakini unijibu sasa kwa wakati, sio unalala tu. Utakunywa soda, unakunywaga waini.
Kwani wewe lini unaniulizaga na sikujibu kwa wakati?
Muda mwingine unakuwa busy, sio unakuwaga upatikani.
Why mko wengi. Sasa utawahudumiaje watu 1200? Hebu fikiria hata wewe.
Eh, ni kweli sema. Unajua huu mwaka natakiwa nisome kesi huu mwaka huu kwa sababu mwaka ujao.
Mimi nakwambia mpaka kwenye kundi, kwenye group mle kwenye group mle nilivyowasave nyinyi wenyewe mtacheka.
Eh,
Wote ni majenzi. Wote ni majenzi. Gen Z 005, Gen Z 02, Gen Z 03. Kwa sababu mimi naona mnanisumbua, siwezi kuwakalili majina. Wengine machache sana yenye majina.
Kama una yule wa Bunju.
Lakini waga ni mwasevu Gen Z, Gen Z, Gen Z, Gen Z 00 ngapi, Gen Z 00. Yaani ni hivyo kwa sababu mnapata shida.
we Diga wewe, Kilaza shangazi yako.
Mko 1200. Mko 1200. Sasa nikiandika majina na sasa, lakini namba tunaangaliaga Gen Z huyu Gen Z 003. Huyu Gen Z. Wengine ni wazee lakini nimewapiga Gen Z.
Ediga Kilaza shangazi.
Unaona? Kwa hiyo jamani, maswali yameisha, yamebaki dakika 10 nifunge. Tena nimeongeza muda, nilikuwa nifunge saa 4:30.
Anko Sama, vipi ile kazi za online ese, yani mimi kila siku nafikiriaga, yani naona kama kitu.
Hizo bado anaziangalia dada Nana. Sio kwamba eti zipo, si wanaangalia kutana na sehemu unayoishi.
Ah,
Wewe si unakaa Arusha?
okay. Ah, hivi niko da.
Basi tamwambia cheki na da. Nimwambia angalia Arusha wapi. Hizo zinaendana na sehemu.
Ah, okay.
Cutie, we ndo huyo Mwarabu? Ni wewe huyo?
Mm.
Ni wewe?
Eh,
Walete kati.
Huyo anasema Kiingereza siku nikimtumia picha niko airport ndo atashangaa.
Au umetuwekea we ni Mwarabu eti?
Eh, Mwarabu Mswahili. Muomani mimi. Oho.
Mbona unaitwa Nyangasa?
Sorry.
Waarabu wanaitwa Nyangasa.
Anyangasa jina la mama kwa upande wa mama.
Maana Waarabu waga ni binti Suleiman, Waarabu waga binti Suleiman, binti Habib, sijui binti nani, binti Abdul. Sasa binti Nyangasa si Tarime hiyo?
Eh, lakini kwa upande wa babu yangu, kwa upande wa babu yangu.
Hmm? Sio Nyangasa, sio Tarime hiyo.
Nyangasa kwa upande wa mama, jina la mama hilo.
Ni mikoa gani hiyo?
Si Tanga, Wakilindi unajua?
Barabara ya ngapi?
Unajua Kilindi? Sema babu yangu alikuwa kipindi hicho cha nani?
We ni Mdigo. Kwa hiyo wewe umechanganya.
Ni Mdigo.
Eh,
Umechanganya Mwarabu na nini?
nani Mkilindi, Wakilindi si unajua?
Kwa hiyo una manywele mpaka matakoni.
Ah, sana na nywele nyingi hatari.
Mbona kila kinachokuambia unakubali tu. Usije uka AI.
Yaani wao Waarabu wenyewe wanashangaa ninavyokula
Ino
Eh?
Kiarabu. Wananiuliza wewe umezaliwa wapi?
isije ikawa AI hiyo.
Sasa kuna huyu mimi nafundisha Waarabu
Maana yani AI
Artificial intelligence.
Kiingereza alafu yeye ananiita Kiarabu.
haijawahi kukataa kitu. Yaani AI kama YouTube, ukitaka kujua YouTube haijakaa kitu, nenda ka Google tu mazishi ya Sama unayakuta pale.
Ya mazishi.